Wastahili Bwana.
Bwana, ulimtoa mwana wako tuokolewe, wastahili Bwana, wastahili
Wastahili Bwana,
Bwana, wastahili,
wastahili. Naomba tu tuabudu pamoja katika jina la Yesu Kristo.
ulimtuma
Ulituma msalabani niokolewe, wastahili Bwana,
Baba, wastahili,
wastahili Bwana,
wastahili,
wastahili Bwana,
ulimtoa
ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana,
tunasema
wastahili Bwana,
kanisa, tunasema
wastahili Bwana,
ulikufa
ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana.
wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulibeba mizigo yetu tuokolewe, wastahili Bwana, wastahili,
Wastahili Bwana,
wastahili,
wastahili Bwana,
ulikufa
ulikufa msalabani niokolewe, wastahili
Bwana.
Tuinue tu mikono zetu juu hivi. Kila mmoja wetu just surrender before the presence of God. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana unastahili, Bwana unastahili. Bwana wewe peke yako wastahili.
Wastahili kuinuliwa,
Wewe peke yako wastahili Bwana.
wastahili kuinuliwa mfalme, hakuna mwingine.
Nahitaji nisikie watu
Baba, nimekuona Baba,
uelewe ni nini na kuleta kwa nyumba ya Mungu. Bwana amekupea tu nafasi. The Lord has given. Maana ukishuka tunapona, ukishuka tunapona. Ukishuka shida zetu zinaisha Bwana. Ukishuka Baba wetu hakuna kitu kitasimama mbele zetu. Ukishuka unapata ushindi, Baba wangu. Baba, ni nafasi yako, katende kazi yako Bwana. Wewe ni Elohimu na sasa unainuliwa. Lord, have your way, have your way Jesus. Wastahili wainuliwa Baba, wewe ni Mungu. Tunanyenyekea maana wewe ni Baba wa pekee Bwana. Hakuna kama wewe Baba.
Baba, nimesimama juu yake na yaombea. Chukua nafasi yako katika ibada hii Bwana. Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa ufalme wa zote Bwana. Ngao zote ni zako, enzi zote ni zako Bwana. Baba, nashuka mbele zako Baba yangu, natambua wema wako na fadhili zako ee Bwana. Chukua nafasi katika ibada hii Mungu wa neema. Nena na mioyo ya watoto wako ndio hawa wameingia na mahitaji na shida zote Baba, wasainua mbele ya madhabahu yako Baba, ukatende kulingana na mapenzi yako wakati huu. Wewe ni mwingi wa rehema uwezaye, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo, hakuna Mungu mwingine ila ni wewe Bwana. Tunashuka maana wewe ni Mungu wetu, umeshuka utawale mioyo hizi. Wale wameingia na magonjwa Bwana wanatoka ikiwa Bwana magonjwa imeisha, maana wewe ni Bwana. Unaachilia kibali chako na neema na nguvu na uwezo wako, ee Mungu wetu. Masaa haya ninakataa, ninavunjilia kila ngome na kila kinywa chochote na kila aina yoyote ya mamlaka ya kusimama kinyume na watoto wako. Leo hii bado inavyoendelea, Yesu, ninateka nyara kila viapo na kila maagano yoyote waliowekwa ndani na kila mishale na miungu zozote na kila siri ya madhabahu ya vita naiamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila vinyako, ninaamuru kila vita, ninaamuru kila ngome, ninaamuru kila vita vyote, ninaamuru kila vinywa, ninateka nyara kila nira yote, kila madhabahu yaliyowanasa na magonjwa yaliyowateka watoto wako, inaanguka masomo wakati wa leo. Kila vinyako vyote na magonjwa, iwe ni magonjwa ya miguu, iwe ni magonjwa ya kifua, iwe ni magonjwa ya mikongo, iwe ni magonjwa ya milio na mateso, tunasimama Mungu wetu, tunakuita wewe ni Bwana. Chukua nafasi Baba, chukua nafasi Baba wetu, chukua nafasi Bwana. Ninaamuru kila madhabahu haina uwezo mahali hapa, ninaamuru kila vinyako, ninaamuru kila ngome, kila nira iliyowaficha haina mamlaka juu yao. Ninaiamuru, naiamuru kila vinyako vyote, anayepinga huduma yako Bwana, kila vikao vilivyo kinyume na madhabahu haya, Yesu navisambaratisha. Kila vikao vyote Bwana, ina nguvu mahali hapa, ninaviamuru mahali viliko, ninaamuru kila ngome hiyo haina uwezo kwa jina la Yesu. Kila roho walionena ya mauti hatutashika katika madhabahu haya, nena uzima katika anga ya watoto wako, na kila roho iliyorushwa ya mauti Bwana ninaiamuru, naiamuru kila roho iliyorushwa, hata wenye wako jikoni, ninaamuru, ninaamuru kila roho ya mauti iliyorushwa kwa watoto wachanga walioombewa na wenye wako hai, naamuru kila roho hiyo haitawafuata. Ninaamuru, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, waliowekewa mikono na manabii wa uongo, waliowekewa mikono na maagano mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo ninararua ya maagano, ninararua ya maagano, inararuliwa, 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 kila uchawi inararuliwa, kila vinyako inararuliwa, kila nira inararuliwa, kila miungu fire. Baba, nakushukuru wewe ni Mungu. Asante maana unastahili. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Ewe ni Mungu wetu. Asante maana unatosha. Nyumba hii mikononi mwako, watoto wako wote mikononi mwako, ukawatumikie wewe ni Bwana.
Asante maana unastahili. Pokea utukufu wote, wewe ni Bwana. Asante, wewe ni Mungu. Thank you, Jesus. Have your way. Have your way. The Holy Spirit, fill my heart and have your way. Have your way. Have your way. Holy Spirit, fill my heart. Have your, oh, have your way. Have your way. Have your way. Have your way. Holy Spirit, Holy Spirit, fill my heart. Have your way. Have your way. Have your way. Holy Spirit, fill my heart. Have your way. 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 Holy, Holy Spirit, fill my heart. Have your way. Once more again, have your way. Have your way. Holy Spirit, fill my heart. Have your way. Have your way, Holy Spirit of God. May you fill my heart. Holy Spirit of God, fill my heart. Fill my heart with your joy, oh my Father. Fill my heart with your happiness. Fill my heart with peace. Fill my heart. Nipe imani na moyo mwema ndani mwangu. Fill my heart. Moyo wangu kajae furaha yako Bwana. Moyo wangu kajae furaha yangu Bwana. Moyo wangu kajae amani yako. Moyo wangu kajae Baba furaha yako. Oh Yesu. Thank you, Jesus. Moyo wangu ukijaa furaha yako Bwana nitapona. Niondolee haya majeraha. Haya majeraha ni mengi, lakini Bwana naomba moyo wangu ukajazwe na furaha yako Bwana. Si ya kwamba nimefanya mazuri, ninajua Baba mimi sitafanya mema Bwana, lakini Bwana naomba tu moyo wangu ukajazwe tu na furaha yako. Achilia tu amani katika moyo wangu Bwana, sio achilie tu Baba, moyo wangu ukajae na furaha na amani yako. Mioyo za watoto wako ikijaa na furaha Bwana, watapona na watakutukuza Baba yangu. Ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana, asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana, asante Yesu.
Anasema ategemee mwanadamu amelaaniwa, lakini heri yule ambaye anamtegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu kuna uponyaji na baraka, maana yeye ni mwaminifu. Thank you Jesus. Amen. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. God bless you, praise and worship. Bwana awabariki sana. Keyboardist, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unakumbuka mke wa Daudi alikuwa anaitwa nani? Mikaya. Ha? Alifanya nini? Wakati watu Daudi akichezea Mungu, yeye akaweka ungwana na Mungu akafunga uzao wake. Hakuweza kuzaa mtoto mpaka akakuwa nini? Tasa na akakufa hivi. So you have a chance. Wakati uko katika nyumba ya Mungu, just be yourself. Haujua kwamba uko mahali pako kumfanyia Mungu kitu katika nyumba ya Bwana. Usikuje kwa nyumba ya Mungu kuokota vitu na kuwa uniform ya watu wengine. Ingia kwa nyumba ya Mungu ukiwa kwamba niko hapa na niko hapa na nikafanyie Mungu kazi yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Angalia jirani yake, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Usimwekee mkono hivi, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Sijasema msalimie, sijasema usalimie, mwambie tu Bwana Yesu asifiwe. Geuka mwambie Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie uko sawa. Simwambie uko sawa. Na wengine wamekaa chini, wale ambao ni wagonjwa mtaniguzia niwaombee kama hawa. Nitakuombea baba, sawa? Kwanza huyu ndio niko naye na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako uko sawa. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Kwa haraka naomba wale ambao wanaleta mtoto mbele kwa haraka kabisa please. Nanga mkolele ya nanga, nanga mkolele ya nanga, nanga mkolele ya nanga, nanga oh ya nanga, ya nanga mkolele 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 ya nanga, twende nanga, ya nanga, ya nanga mkolele ya nanga, ya nanga mkolele ya nanga, ya nanga mkolele ya nanga, ya nanga, oh ya nanga, ya nanga mkolele ya nanga, ya nanga mkolele ya nanga, ya nanga mkolele ya nanga, ya nanga, oh ya nanga, ya nanga mkolele ya nanga, ya nanga mkolele ya nanga, ya nanga mkolele ya nanga, ya nanga, oh ya nanga, nanga mkolele ya nanga, Naomi Aoko. Haya. Mshani wefe. Uko nyuma shushushu. Tena kijana. Neema Yesu, neema imeshuka. Neema Yesu, neema imeshuka. Neema Yesu, neema imeshuka. Neema Yesu, neema imeshuka. Haleluya, pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Naomba tusimame juu kama unajua uko na watu nyumba ya Mungu zimefika. So ni vizuri ya kwamba kama kanisa mnamweka mtoto huyu wakifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba kwa haraka tafadhali tusome neno. Songa mbele Naomi. Baba songa mbele. Amen. Pendukeni basi. Mike iko wapi? Kwa haraka. Amen. Mnaweza kukaa chini, kaeni chini wapendwa. Amen. Amen. Tuwape nafasi atusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu penye amenitoa nyumbani na hapa penye nimefika, naambia Mungu asanti. Mimi kenye nimepitia ni mingi, lakini kwa neema ya Mungu nimefika hapa, naambia Mungu asanti.
Amen.
Mom, Daddy, nawashukuru sana kwa maombi yenu.
Amen.
Mmetoka na mimi mbali na asante kwa kunishikilia mkuniachilia.
Amen.
Nawapa shukurani sana. Nyinyi ni wazazi wangu wa kiroho na nyinyi ni wazazi wangu kindani.
Amen.
Nawapa shukurani sana na narudishia Mungu shukurani.
Amen.
Mimi penye nimetoka hata siwezi sema.
Amen.
Hapa penye nimefika, yaani hata siamini kama nilishikilia mimi nimeshika mtoto wangu kwa mkono.
Amen.
Napatia Mungu tu shukurani.
Amen.
Nasema asante kanisa mzima, asanteni kwa kunishikilia na maombi yenu.
Amen.
Nasema ni asante.
Amen.
Mimi naitwa Naomi Aoka. Ni hayo tu.
Amen. Amen. Pigia Naomi makofi. Naomi hajatuambia amekuja na nani? Ni vizuri.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Huyu mwenye mnaona ako kando yangu ni mume wangu.
Aha.
Nashukuru Mungu amenipatia maombi yako.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Haya, mume wa Naomi aongee tusikie. Mume wa nani?
Praise God.
Amen. Amen.
Praise God, church.
Amen.
Mimi nafurahia sana. Mwanzo naweza kushukuru Mungu kwa kunileta mahali hapa. Indeed si kitu rahisi. Si kitu rahisi kabisa.
Yes.
Nilialikwa nikaambiwa siku kama ya leo mtoto atakuwa anawekwa wakfu.
Aha.
Na nikasema kwa nini nikatae na kanisa ndilo limesema.
Yes.
So I prepared myself for this day. I'm so happy mmetukaribisha na niko na nyinyi hapa.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Nitaongelea kidogo huyu mtoto.
Amen.
Mazee, imekuwa safari ndefu sana.
Uh-huh.
But juu ni Mungu ndio alikuwa amepanga ikuwe hivyo, nilikuwa na mtoto amezaliwa yuko hapa.
Yes. Amen.
Nawashukuru sana kwa kunikaribisha mahali hapa kwa mara ya pili.
Amen.
Niko nanyi hapa. Kwa majina naitwa Nelson Andrew na mimi ni mume wa Naomi.
Amen. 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 Pigia Nelson makofi katika jina la Yesu. Sio ni furaha. Amen. Haya, mkeuke sasa.
Hao warembo wangu Mungu bila hata tamka majina mazito, lakini yote ni kwa utukufu wa Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Yu nikiwa hapa na waangalia, concentrate kwa ibada, ndio mnakuja mnapata evil report shule, kwa sababu tukiwa na ibada nyinyi mko kwa simu, hiyo ni mbaya. Nataka upate A grade nini A, lakini mkiconcentrate kwa nini unapatanga evil report, yani E grade, na hiyo ni mbaya. Hallelujah. So kwa nafasi nataka kwamba tuweke mtoto huyu Travis Andrew Auya. Yaani Auya kwa yote, Auya ndio siwezi sahau. Auya. Amen. Pastor Dennis, please.
Nitaweza kusoma. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake akashukuru Mungu akisema.
Ni kijana ambaye amen. Tuinue mikono zetu. Baba wetu, katika jina lako kuu takatifu, nakushukuru kwa nafasi hii Bwana, kwa neema na kibali chako. Wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye ufalme na vyote Bwana. Wakati huu tunashuka mbele zako tukisema unastahili. Mikononi mwangu Bwana ameleta mwana huyu Travis Andrew Auya na wazazi wake wawili Benson pamoja na Naomi, wameleta mwana wao kwa haya madhabahu, e Yesu, kuthibitisha kwao kwamba ni mwana wao, wamemsongesha kwa madhabahu yako. Nami Bwana, kama kuhani ulioniweka kwa haya madhabahu, nimepokea mtoto huyu kwa mikono zangu, nami nasema ni asante. Wakati huu Bwana, natenganisha mwana huyu Travis Andrew na damu yeyote aliyosaliwa ndani, damu ya vilio na machozi, damu ya ukoo aliyosaliwa ndani, namtenganisha katika hiyo damu. Sasa hivi Yesu, namweka wakfu Travis Andrew Auya kwa haya madhabahu. Yesu, kapokee mwana huu Bwana, na ukamfanye kama chombo chako katika haya madhabahu. Yesu, namwanenea mtoto huyu maisha mema, maisha ya furaha. Baba, kupitia kwa mwana huyu, nyumba ya Benson pamoja na Naomi haitakosa chakula, haitakosa furaha, watakaa kwa baraka na ushindi. Na kupitia kwa Travis baba yangu, watoto hawa Yesu wakafanikiwe, ukawapanulie mipaka zao vile ulivyonipanulia mipaka zangu, ukapanulia watoto hawa mipaka zao za kufanikiwa, maana wewe ni mfalme. Asante mwana wa Mungu, huyo atakuwa kuhani nabii wako katika haya madhabahu. Yesu kamlinde, hivyo namtenganisha na kila vita vyovyote na waliotangulia Baba kushika mtoto huyu na kifuli mahali imepita Bwana, macho mabaya na kila neno ambalo linenenwa katika moyo wa mwanadamu iliyochafuka Bwana, pasipo wazazi wake kujua kile kimenenwa, na kiondoa juu ya Travis katika jina la Yesu Kristo, na mtenganisha na yeyote aliyempokea akamwangalia akamgusa na mikono michafu. Ee Bwana, nakataa hiyo mikono iliyomshika Nakataa kila chochote Bwana ambacho Yesu kimeteka maisha ya mtoto huyu, ya kwamba asifanikiwe wala maisha yake yasiweze kwenda mbali. Baba, nakataa nikivunja kila maagano ya kuinuka watenganisha kama wanandoa kwa ajili ya mtoto huyu, na vunja vunja leo hii chochote kutenganisha Benson na Naomi hakitakuwepo. Yesu, ukabariki ndoa hii, ukainua watoto hao Yesu, na ukafanikishe Baba nyumba yao. Kupitia kwa Travis baba yangu hawatalia Yesu. Sante maana wewe ni Bwana. Kanisa lote limeamini ya kwamba itakuwa hivyo, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru wewe ni Mungu. Haya ni mafuta naachilia kwa mwana huyu Travis baba yangu, ya kwamba maisha yake Bwana hayatakuwa ya machozi wala mateso na mahangaiko, ila maisha Travis Andrew baba yangu ni mwana ambaye atafanikiwa kwa maisha yake. Baba, akuwe na vitu vyake, magari zake, fedha zote Baba Mungu wetu anavyohitaji kwa mikono zake. Hii mikono isikose fedha Baba, wala maisha mtoto huyu asikae katika mateso, aishi miaka ambayo kina Noa aliishi. Baba, utamuinua katika jina la Yesu Kristo. Naweka mafuta haya juu yake Bwana, nikivunja chochote Bwana kwa maisha yake, vilio, mateso, mahangaiko, umasikini hautakuwa kwake, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na ajili haya mafuta juu yake Bwana, ikamtakase mtoto huyu, akapate amani, aishi miaka mingi, maisha yake yakafanikiwe, akabarikiwe Bwana, awe na mali na baraka, akavuke baba yangu, akaishi maisha mema, awe mmoja kati ya wasomi Bwana, vile ulivyonisaidia katika masomo, nami nambarikisha Yesu mwana huyu atasoma na kufika mbali, maana wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninavunja kila madhabahu yoyote ya kuinuka kinyume na Benson. Ishikie mkono huyu, shika mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndoa hii naiombea na kila aina ya vita vyovyote, ngome zozote nazifunja leo hii, haina uwezo juu ya maisha yao. Nakataa kila vita, ninakemea kila roho za baraka, ninaangusha kila madhabahu ya kuzuia maisha yao na ufanisi, haitawafuata kila roho yoyote. Baba, utainua nyumba hii, utawainua, utawafanikisha katika jina la Yesu Kristo. Kila ngome na vizuizi vyovyote, kila roho chafu ya kuwafuata ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Bariki nyumba yao Yesu, bariki uzao wa tumbo lao, chochote watafanya Bwana ukawatakase, wasamee maisha yao, wafanye upya Bwana, wewe ni Mungu wetu. Asante maana unastahili, utukufu ni wako, heshima ni zako, na ni katika jina la Yesu tuomba tukiamini, amen. Mungu awabariki. Amen. God bless you. Msalimie mama. Muda mchache